Sema hiyo Elder Mgonja, nitaka kutambulisha vijana watatu. Wako wapi? Kuna anaitwa Agape. Njoo Agape hapa. Huyu kijana huyu Agape huyu, kama nilivyosema kwamba tunawapa nafasi vijana. Ameacha alama. Yaani atuambia sie tuache alama, lakini already ameacha alama. Ni mwalimu, anafundisha na ni mwimbaji wa The Light Bearers. Ila uniform tu ndo hajapata, lakini kwa hiyo Agape, karibu sana. Hii ni jumuiya ya waimbaji. Umefanya mambo makubwa katika umri ambao ni mdogo. Bwana akubariki sana. Acha alama imekuwa, sijui ulifanyaje, lakini Bwana akubariki sana. Tunaye mwingine Kurwa, njoo hapa. Kurwa. Kurwa pia ni mwalimu wetu wa The Light Bearers. Tungejaribu wimbo wake lakini bado tumeuficha. Ametufundisha wimbo mzuri sana. Kwa hiyo ni vijana ambao barikiwa sana Kurwa. Endelea kumtumikia Mungu katika umri mdogo. Na hilo ndio swala ambalo Elder umelifundisha. Kanisa letu kwa Afrika linajengwa na vijana. Kwa hiyo viongozi, vyovyote vile mnavyowafanya hawa, muelewe tu kwamba mnalijenga au mnalibomoa kanisa kwa Afrika. Kule uzunguni inaeleweka, vijana hawaendi kanisani. Wanasali wazee, na nasema hayo ambayo sisi tumeyashuhudia tukiwa Marekani. Tena wanakuja saa 4, saa 5, wazee wamechoka. Mtu anafanya kazi 3, 4, aje kanisani akiwa amechoka. Lakini Afrika bado tuna vijana. Kwa hiyo Pastor Mbwana alituambia kwamba vijana wanaweza wakafanya mistakes, lakini wakumbatieni, mjaribu kuwaelekeza ili waweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Kurwa, unaweza ukaenda. Ninaye mwingine anaitwa Jona. Jona, njoo hapa. Sijui kama mnamfahamu Jona. Umeona vijana kama hawa ambao wanafundisha kwaya nyingi, wanafundisha kwaya zetu, wanamtumikia Mungu, lakini huyu pia ni producer wa audios na ni mtunzi. Kwa hiyo nilipenda muwafahamu, lakini maana yake kwamba mimi ni kama lile walilokuwa wanatupa wavuvi lile. Kwa hiyo mpaka tunaondoka na basi letu hapa, takuwa nimesha chukua chukua huko na kuweka kwenye basi twende ukae. Kwa hiyo kuna waimbaji nimeshawa earmark hapa, nimewasikia wakiimba, tutaongea nao ikiwezekana waje kuungana na sisi. Niwaambie kitu kimoja, na washukuru tena kwa kuja. Tunachofanya Light Bearers sasa hivi ni kurekodi hizi nyimbo zetu. Niwaambie ndugu zangu, kuna nyimbo zinaweza kufika 30, 40, 50 ambazo hamjawahi kuzisikia kwa sababu tunazotoa ni kidogo sana. Kwa hiyo tumeanzisha hii campaign hapa tulipo sasa hivi, nadhani hapa tulipo tukizifanyia kazi kila mwezi tunaweza tukawa tunawapa wimbo mpya ambao hamjawahi kuusikia kabisa. Kwa hiyo elders, mtuombee katika safari hii tunapofanya recording ili nyimbo hizi ziende kubariki watu. Mnajua dunia ambavyo imevurugana sasa hivi. Watu wanahitaji nyimbo ili kuinua mioyo yenu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mmeniomba huduma watu wa wapi kule Meatu, na tumeongea na viongozi wa conference. Andaeni efforts, andaeni mikutano. Hii team iko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Hapa tulipo Pastor Adam, you can do anything you want. From the PA system to the singers to the bus to the studio to everything. Sisi tumekamilika kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili. Ni nyinyi tu mpange vizuri ili tuje tuendelee kuwahudumia. Kwa hiyo nilitaka kulisema hilo na nawashukuruni sana